Lakini ladies and gentlemen, hatuko hapa kwa sababu ya hiyo, tuko hapa kwa sababu ya huyu mwanamke mwenye ako India saa hii. Huyu mwanamke anasema ya kwamba ako na mtoto mmoja, na wakati alikuwa Kenya watu walijaribu kumwambia, wazazi wake walijaribu kumwambia ache umalaya, hakusikia. Juu hiyo tu ndio kazi anajua maishani. Na hadi akafika mahali akaingizwa box na akadanganywa na huyu admin na akamdanganya na akaenda India. Huyo mwanamke ameteseka, alipofika huko passport yake ikachukuliwa. Huyu mwanamke ametumika vibaya, ametumika, ametumika na haoni pesa. Kwa hivyo guys, mkiona ni heri rudi Kenya. Juma Zee anatombesha wanaume bila malipo. Na ukuja kuambia mwanamke nimekulwa nyuma, mwanamke asikie, anasema hiyo ndio kazi ulikuja kufanya. What do you want me to do? We are here to make money. Remember you are owing me 400,000. We need money. Kama wale client wanapatikana ni wa nyuma, pambana na wao. I know you can do better. So guys, mwanamke malaya, mwanamke malaya, tunajaribu tu kuambia kwamba tafadhali change. Umalaya itakuja kuingiza mahali pabaya. Kuna watu wengi wametajirika na umalaya, lakini hii karne yenye tuko si kama ya kitambo. Siku hizi watu wanatumia madawa. Kuna mwanaume akishabeza hizo dawa hizo haipoi, haipoi, na mtu ako na kitu mrefu. Mara ngapi mmeona hata kwa lodging watu wanatoroka na suruali, wanawacha.
Hello guys, I hope mko poa. Karibuni to our show. This is Gulf Online Media and guys, leo tuko na show moto ya venye wanawake wanatolewa Kenya wanaenda kujiuza India. So before tuanze show, wacheni guest wetu hapo wajiintroduce.
Hi guys, welcome to our show. This is the Ivano TV.
Hi guys, this is Jackson 254. Welcome to our show guys. Hii ni moto. Stay tuned na usitoke hapo. Karibuni.
So guys, kwa wenye hawajui, kuna hiyo story imetrend jana ya wanawake wanatolewa Kenya wanapelekwa India wanaenda kujiuza, na wakitoka Kenya wanakuwa wameambiwa vizuri sana, mnaenda India kujiuza. Like venye sisi uprocessiwa kukuja Saudi, mtu unapata agent anakuprocesia kila kitu, unakuja Saudi. Hao pia wanaprocessiwa hivyo, wako na mkubwa wao mwenye anawapeleka huko, anawaprocesia kila kitu, visa, wanalipiwa ticket and then wanaenda India, wako town, Delhi town, wanaenda huko kujiuza. Then wakifika huko, huyo mkubwa mwenye amewapeleka anachukua passport yao. Hiyo passport unafanya umalaya, unauza kinembe, and ile siku utamlipa pesa zenye alitumia kukupeleka huko ambazo ni 400K. And tumeona Wakenya wengi wakililia huko guys, wanasemekana wengine wanakufia huko wakijiuza. Na mtu guys alitoka Kenya akijua anaenda kujiuza, unapata mtu amefika huko amejiuza. And guys, mnajua tu Wahindi tunaonanga kwa mitandao na hizo tabia zao venye wanakuanga, so wana misusingi mtu sana. Hawa watu ni wa kumisuse watu, especially sisi black ladies wanapenda, lakini watu wanatumisuse sana. So unapata mtu ametolewa Kenya vizuri, ameambiwa unaenda kujiuza, ni kama sijui wanatolewa Koinange ama wapi, unaenda huko unaanza kujiuza, unajiuza. So guys, uniambie kitambo ufikishe hizo 400K ulipe ndeni yenye ilikupeleka huko ni lini? And of late wamekuwa wakitokea kwa mitandao kuomba msaada, eti sijui wachangiwe warudi Kenya, au sijui wanateseka huko, wengine wanakufa huko kwa hiyo process ya kupiga umalaya huko. Yeah guys, it's so sad but nafaa tuongelelee ndo pia mwenye ako hapo Kenya asijipate kwa hizo ujinga za kuenda kujiuza. Yeah, so karibuni sana.
We guys, mambo imechemka. Hey. We, I'm sorry guys. We, lakini mambo Kenya imechemka. Mnakumbuka kuna hii ingine yenye inajiita Rosecoco Entrepreneurs, eh? Lakini sasa unajua hiyo iko na pesa mingi na hiyo inafanyika Kenya. Na hiyo inafanywa na maceleb, si eti mtu kama mimi. Na hiyo inafanywa na mapoliticians, eh? Watu wenye wako na pesa kubwa kubwa, eh? Imagine naenda na kuuzia ka Rosecoco kangu alafu unanipea 80K pap. Hey, manze, hey. Mimi hata sijui ni nini, sijui are we in end times ama. Imagine uko Kenya Like mimi kuna hiyo, wachana na hii video yenye ina trend, kuna ile ingine yenye ilikuwa imetrend, ni ilikuwa Saturday last week. Yani huyo dem akionyeshana, akisema ati hao watu wa huko India wanawafanyia huku nyuma, eti hawataki mbele, na kama ni mbele eti wanasema ni pesa kidogo. Yani huyo mwanamke hata hiyo story yake, yani vile alikuwa anaelezea mpaka nililia guys. Yani mtu unatoka Kenya, yes you know, unaenda kufanya hiyo kazi ya nini, hiyo kazi ya tabia mbaya, lakini unapofika pale we hujawahi fanyiwa nyuma, eh? Hujawahi fanyiwa nyuma siku hata moja. Yani unaenda na unajua ni Wahindi. Wahindi, unajuanga vile hao Indians they have a very bad name. Yani hata mtu akikutumia friend request kama ni Muindian inasemekana ni kama kuaccept pornographic to your phone, yani kuaccept their request pale Facebook ni kama kuaccept pornographic. Au watu sijui wanatumianga jugu ama wanatumianga nini, yani wanakuanga na feelings wa Indians, eh? Imagine Mkenya wetu anatoka tu Kenya vizuri, akijua tu yeye kazi yake yenye ameenda kufanya huko ni ya huku mbele. Imagine unafika kule, yani hiyo video niliwatch, yani vile huyo demu alikuwa anaelezea guy, mpaka mimi mwenyewe nilijipata nikilia, na huyo demu simjui. Akisema tu serikali imsaidie yeye, eh? Anasema mpaka vile anatumia Pampers, anasema vile anaendesha ati juu yeye alitembelewa huko nyuma siku moja, na alitembelewa huko nyuma siku moja kwa sababu yeye hajawahi tembelewa nyuma siku moja. Yani aki msiende India, aki afadhali hata kukufia Kenya kuliko kwenda kukufia huko. Ai.
Thank you so much. Thank you so much guys. I hope mnatupata vizuri. Now, ladies and gentlemen, huyu msichana kulingana na vile alikuwa anaelezea ni kwamba yeye Kenya alikuwa anajiuza, na kawaida Kenya hizi street zetu saa zingine kujiuza saa zingine ni 200 ama short. Unajua watu wasichana wengi ukienda pale Tao, Karomaindo pale, Sabina Joy, hizi ma street za Tao, Koinange pale, wanawake wanajiuza na baridi yenye iko pale pia kupata na pneumonia ni haraka sana. So kuna hao wanawake wenye uwanga wanakuja pale ama magari na magari kubwa kubwa wanakuja na wachanua na waambia ni aje. Kuna job, hii job unaweza enda kufanya ng'ambo na itakuletea pesa mingi kuliko hii story unapata. Juu saa zingine msichana anaweza simama kwa hiyo baridi na hata akose client. Sasa hao wasichana wanaposikia ati ni India, belief yao inaonyesha ya kwamba India kuna pesa mingi, currency ya huko iko juu kuliko ya kwetu. So ile pesa anangelipwa huko ukichange na huko Kenya ni pesa mingi. So hiyo hesabu anaiweka tick. Aya, ukishatoka pale tena anakuja ana imagine Waafrika wanakuanga na vitu kubwa kubwa, wanakuanga na chuma ya doshi yao inakuanga kubwa. So ana imagine akienda India venye wale watu wanakuanga na vitu tudogo, ati anaweza serve wanaume wengi sana na hizo pesa ni mingi sana. So mtu anaangalia hiyo utajiri, anaona better mimi niende wapi? Niende India. Let me tell you guys, unafikanga huko unakuta watu wametumia madawa za kulevya, ladies and gentlemen. Wamemeza vitu India. Wacha nikwambie, India ndo country peke yake ina produce vitu kubwa kubwa zenye mpaka mtu ako na mguu ya kilo 10. India ndo watu mahali penye vitu zinazaliwa vitu za kiajabu ajabu. Hiyo nchi peke yake dunia mzima ndio nchi ambayo iko na vitu za kiajabu ajabu. So mentality yako isikudanganye. Na pia wakati unafika pale, mwenye anakuchukua anachukua passport yako, ukae ukijua wakati anakutafutisha mwanaume ulale na yeye, lazima ujue kwamba yako ni 30%, yake ni 70%. Hakuna ati mambo ati umeenda ati unakomboleshwa nyumba, ati ukae kwa hiyo nyumba ati kazi yako ati ni kuenjoy, ati kama venye mtu anaendanga unapewa kazi unalipwa kila mwezi. Hapana. Ni unatafutiwa client unaenda. Wewe ni slave huyo mtu mwenye amekuchukua. Unaenda unafanya kazi, anaandika, umelala, yashalipwa pesa. Chenye huyo mtu atakufanyia yeye hatakujua. Na kama huyo mtu alikuwa amelipa nyuma, wewe hujaambiwa ni nyuma, wewe unadhani ni mbele. Na unajua watu pia wengine pia wale wako na tudogo, wengi wapendi mbele, wanajuanga mbele wa Kenya, juu watu wametoka wa Kenya ama hao watu hizi nchi za Afrika wa Nigeria nini, Wanajua wamekuwa wakikuliwa na watu weusi, so wana mentality yao inaonyesha hiyo vitu zimepanuka, shimo ni kubwa. So hataki mbele, anataka nyuma kale kashimo kadogo, sababu anataka kitu yenye akiingiza inakaa hata akijaribu kutoa inakatalia. Na ndio kwa maana unaona Ivano vile ameelezea, wengine choo zimewashinda, wengine wameharibika choo, wanatumia Pampers. Sijui kama mnanipata, ladies and gentlemen.
Kabisa.
Susan.
Sasa nilisikia hiyo story wakielezea, unatoka Kenya, ukifika huko wako kwa group, wanaingia kwa group, yeah? Alafu wakiingia kwa group, unaona wakitoka Kenya wachukuliwe airport huko India, wanapelekwa nyumba yenye maybe wanaishi, but wanaingizwa kwa group, WhatsApp group. Sasa kwa ile group, huyo admin ni mwanamke mwenye amewapeleka. Huyo ndiye atakuwa anawachukua hapo, anawaambia fulani leo unakujiwa hivyo, leo unakujiwa, na hawaambia ananga time ya kuelezea unaendwa mbele ama unaendwa wapi ama ni pesa ngapi unalipwa. Yeye haja yake ni siku za kwanza kwanza ama miezi za kwanza kwanza, depending na vile mwili yako iko na nguvu, maybe unaweza lala na wanaume wengi umulipe deni yake haraka. So ni akuuze uende, zile pesa atachukua zote akihesabingi venye atacharge tu, hata kama ni ngapi ile siku deni yake. Na unasikia anawalipisha 400K kutoka Kenya kuprocess everything kwenda hadi India. Unaenda huko unafanyiwa hizo mambo zote, na hata mtu amalizi kulipa hizo deni. Juu venye umesema mtu akitoka huko anadhaningi, akitoka Kenya anadhaningi, hey, naenda huko kupatana na watu wako na vitu tudogo, so nitakuwa naweza wasavu wengi. Unajua hata Kenya wengi wanapigisha kinembe usiku, hata watu wanne watatu ni kitu washazoea. So nadhani nikienda pale hao watu wako na tuvitu tudogo, nitashughulikia hata watu watano, nita make pesa ya haraka haraka niweze kulipa deni, nianze kujibuild, eh. But anafika pale anapata mambo ni different. Mtu amekula hizo zinaitangwa aje zile madawa za kusimamisha throughout. Mtu anakwenda usiku mzima Jackson, na ni nyuma, na hata ukiamuka hiyo kesho yake siwe unapewa pesa. Pesa inapewa mwenye alikuuza hapo. Kitu unapewa tuseme ni chakula peke yake, tuseme like chakula peke yake, na unasikia watu wengine wanakufia huko, eh. Lakini kitu ingine inachangia hizi vitu, sisi wanawake hatupendi kuchoka. Some of us ladies nowadays tunakuwa useless kabisa. Unapata mtu ako Kenya, ulikubali kuzaa, hautaki kazi, hautaki kuchoka. Huyo mtu Jackson akitoka Kenya, kama ulimake kuweka deni ya 400K uende kujiuza, na ulijua vizuri sana unaenda kujiuza, then ulikuwa na uwezo wa kuweka deni ya 150K uende Qatar kazi ya waiter ama cleaner. Ulikuwa na option ya kuenda kwa agent akulete Saudi ambayo ni free of charge. Ulikuwa na option ya kutoa hata 70K uende Dubai ama wapi. Ulikuwa na option ya kutoa hata 250K uende Turkey ambayo ni free country yenye hata per month unaweza tengeneza 80K, but hawataki kuchoka. Unapata Mungu alitupea mikono tujitafutiange pesa, lakini sisi mtu hataki kuchoka, ameamua atatumia miguu yake maybe apatange pesa. Ndio unapata wengine wanakuja kwa social media kulia. Yeah, within miezi 2 mtu ashaanza kutafutana na Pampers, na ni mama ya mtu, na ni wasichana wadogo sana, si ati ni watu, ni wamama tu rika ya katikati, si watu wamekomaa sana. Unapata mtu like 32 years ashaanza kutafutana na Pampers juu hakutaka kuchoka. So sisi wanawake, tafadhali, hebu tujitume, tujitolee. Since ulikubali kuzaa, wakati ulikubali kwenda pale kwa maternity ward ukazaa, na ulijua kabisa, ulijua vizuri sana wewe umekuwa single mom. Hiyo siku ndo ungeacha hii story ya kukua lazy, kupenda vitu vya bure na kutaka pesa ya haraka haraka. Hiyo ndo siku ungekuwa mtu useful kwa hii dunia. At least unang'ang'ana uchoke upate pesa yako ndo uweze kujisaidia. Not like hiyo. Kwanza historia ya kuuza Rosecoco imefanya wasichana wengi wajiingize kwa shida sana sana sana. Ndio unaona hata Kenya ni kama, mimi naona ni kama Kenya imekuwa dogo kwa hawa wanawake, hawatoshei either Koinange, Sabina Joy, hawatoshei huko. Wameamua sasa kuenda kujiuza nchi zingine. But guys, let me tell you, sorry, venye hawa wanaume wetu wa Kenya wanawatreat. Hebu kama ni kujiuza, jiuze Kenya. The same way our Kenyan men wanawatreat huko nje, hata kama wanakupea 200 like ni better than kutoka pale nje ukakuwe misused na mwanaume mwenye hata huruma akuhurumii, hata akutambui, hata ukikufa kwa mikono yake haezi feel anything.
So kama uko Kenya, fanya hiyo kazi ya kujiuza Kenya. At least our Kenyan men wako caring. They care about you because Waafrika tuko na kale kahutu. They care about you. Juu pia watu wanaume wengi wako na mafamilia ndo wanatumia wanawake. So kama ni kufanya hiyo kazi, hebu fanyeni Kenya, but guys, avoid kuenda India. Avoidini kabisa kuenda India, manake utatumika vibaya, ni aibu, utarudisha kwenu, uko na mtoto maybe anahitaji Pampers, wewe pia within 3 months urudi hapo ukihitaji Pampers. Guys, ni aibu, ni aibu sana. And then kitu ingine guys, deportation ya India. Ukideportiwa kama umeoverstay, lazima utalipa hiyo overstay, lazima utalipa. Ukideportiwa lazima utajilipia ticket. Isikudanganye ati ni kama Saudi utashikwa upelekwe deportation and then story imeishia hapo unapelekwa. Hapana, unaweza enda deportation, kuna ile fine yenye utalipa na bado utajilipia ticket ukiwa pale deportation, ambayo si ati ni pesa kidogo guys. So tafadhali hebu tulizeni tu vinembe Kenya, pigisheni tu vinembe bei Kenya. Yeah.
And again guys, unapata maybe mtu ametoka kwa sababu si mnajua watu lazima wajipange, mademu lazima wajipange ukitoka Kenya. So unapata maybe mtu ametumia family planning. Unapata due to climate change, climate ya pale India sio kama climate ya Kenya. So unapata the moment anafika Kenya, the moment anatoka Kenya anafika pale India, hizo family planning zinamharibikia. So unapata hata sometimes hospitali za huko hazijui hata hazijuani sana sana na family za Kenya. So huyo mtu ataenda maybe attends, ajui kama hiyo family planning imemharibikia, ataenda kwa hiyo kazi, atabeba mimba kama ajui. Unaona? So utapata huyo mtu ameenda amejibebesha msalaba ingine, yani amejibebesha mzigo ingine. Juu imagine ulikuwa umeenda kazi, hata hujamaliza hata miezi 3 ama miwili, already uko na mimba, haujapata hata pesa. Huyo who will be taking care of your pregnancy? Ukizalia huko, unaona sasa ni mzigo. Aya, forget about that guys. Ukienda pale lazima ukae smart, si ati unaenda pale alafu unapata client immediately. Kuna hata yani ni wanaume wanakuja, mnakuanga mmewekwa kwa screen hivi, mnaangaliliangwa hapo kwa screen. Maybe admin anatumia wanaume, anawaambia chagueni mwenye mnataka. Maybe wewe hata wewe hautakuwa unachaguliwa kila siku ama kila wiki ama kila mwezi. Maybe hata unaweza kuwa unakaa hapo miezi 2 ama miezi 3 hujapata hata client. Na lazima huyo admin anakuambia lazima ulipe, you have to pay some bills. Si unatumia maji ya wenyewe, si unatumia nini, unakula chakula ya wenyewe, unakaa kwa nyumba ya nani, unalala kwa nani, si unaoga. Alafu huko si eti unaenda hivyo kimalenge, huko lazima ujipodoe, uvae nguo smart. What if hauna pesa? What if utaenda India upate vile ulikuwa umeahidiwa sio hivyo? Si hata afadhali pale Kenya. Ukikosa kuchaguliwa hiyo siku unarudi tu kwa nyumba yako, unalala, unaamkia tena kesho. Kuliko unaenda India unakaa wiki moja hata hujapata mteja. Depression inakutake over. Unaanza kusema oh, unaenda tu kwa social media wakati ambao ulienda kama umejificha secretly. Unarudi tena kwa social media, watu wanakuona hapo, watu wa kwenu. Yani hiyo video guy, imagine ilikuwa live na ilikuwa live na ilikuwa na 7.2K people were watching that video. Huyo dem akielezea yani ile kazi yenye wanafanya India, vile anataka aokolewe. Yani hiyo ni aibu gani? Imagine mimi niko hapa Saudi Arabia nauza karoskoko. All of a sudden niende live pale watu 7.2 watching me. Yani niambie, how many people will be sharing that live? How many people will be in that life? How many people will save that life? Yani aibu, aibu, ai we mimi haki hiyo. Anyway, mimi sijasema ni kazi baya kwa sababu Kenya hakuna kazi kabisa kabisa, lakini we Aki Mungu si eti najipandisha, lakini nisijiwahi jipata haki nikijiuza. Afadhali nijiuze Kenya, lakini sio nje ya nje. Si bado Kenya kuna wanaume, eh? Na hata ujui mbele unaenda wapi, yani kutoka huko ni pesa, a lot of money, vile Susan amesema, si eti ni kama Kenya. Yani guys, saa zingine tuangalie tusikwame kwa advantages, let us all consider the disadvantages, the limitation. Tusiangalie side moja, kila kitu inakuanga na uzuri na ubaya wake. Maybe kuna pesa mingi lakini nayo magonjwa. Imagine umeenda pale, wewe unataka mtumie CD na yeye client anasema no. Unajua admin ni yeye, mimi nafuata admin, si wewe nafuata. Mi nakula nyama kwa nyama, eh? Sitaki hizo ma CD unaniambia. Na uko country ya wenyewe, si eti uko Kenya. Yani we hiyo nayo mi naona ni kurisk sana. Alafu guys, kitu ingine ujue huko India, India sio kama Kenya. India iko na watu wengi. Population ya India iko na watu wengi guys. So unaweza hata pata wanaume na alafu kitu ingine guys ni wachanue. Mwanaume akilala na wewe alafu akose kukulipa, utaambia nani? Mwanaume akilala na wewe alafu alipe admin wako na huyo admin akose kukulipa, utashtaki kwa nani? Utashtaki kwa nani? Hapo sio Kenya. Yani guys, saa zingine tuangalie. Anyway guys, we should not be judging them because we don't know the situation. But manzi jo, we hiyo kwenda, mimi naambia watu wakae tu Kenya, wafanye tu pale Koinange, huko kuko afadhali. Yeah.
Okay guys, I hope you are getting us loud and clear. So umalaya ni kitu iko kwa damu, na huwezi jua umalaya uko na umalaya wewe mwenyewe ndio una feeling tu, yani unasikia tu kulala na wanaume, hata huwezi, hata ufungue biashara inakaaje, hauwezi tosheka. Na mtu yoyote ambaye ni malaya ameumbwa na uvivu kwa damu, uvivu. Huyo mtu apendi, hawezi simama kaa afanye kazi masaa 8 ama afanye tu kazi ati anakuwa ordered around na someone. Huyo mtu naturally ni mvivu, na kama ni mwanamke, kama hajajua kwanza ni wapi watu wanaendanga kujiuza, mwanamke kama huyu anaanzanga kufuatana mabwana za wenyewe, maboyfriend za watu, kuwafinyia macho, akiangalia mtu anamtamani, akiangalia wanawake kama hawa wameumbwa namna hiyo. So wanawake kama hawa they believe ya kwamba they can only manage to maneuver in this life kupitia ujuzi wenye iko katikati ya miguu zao. Unaona? So dream yao ama nguvu zao zote wamepackage wapi? Huko chini. Wanafikiria tu na huko chini. Wanaonanga tu mwanaume, wanajua tu kila mwanaume anataka hiyo place. Na ndio kwa maana unaonanga hawa wanawake wanafika mahali wanaamua kujiuza. Ukiona mwanamke amepiga hesabu ameamua kwenda kujiuza ng'ambo, si rahisi. Si rahisi. Hata hao wasichana wanaendanga huku nje kufanya kazi, wengi wanakuwa wametoka kwa street za Koinange, wamepigwa na baridi kwa hiyo street, hakuna pesa. Na mtu akamkuja akamwambia ni aje, fanya hivi, toroka ukuje huku, kuja ujiuze huku, ujifanye kuja kama mfanyakazi wa nyumba, ukishafika huku toroka, kuja tujiuze. Hata sisi tuko huku tunajiuza. Wanawake wengi wanajiuza. Ukienda Iraq, Baghdad, wanawake wanajiuza. Ukienda wapi, wanawake wanajiuza. Everywhere wanawake wa malaya wa huku nje wanasumbua watu sana. Lakini ladies and gentlemen, hatuko hapa kwa sababu ya hiyo, tuko hapa kwa sababu ya huyu mwanamke mwenye ako India saa hii. Huyu mwanamke anasema ya kwamba ako na mtoto mmoja, na wakati alikuwa Kenya watu walijaribu kumwambia, wazazi wake walijaribu kumwambia aache umalaya, hakusikia. Juu hiyo tu ndio kazi anajua maishani. Na hadi akafika mahali akaingizwa box na akadanganywa na huyu admin na akamdanganya na akaenda India. Huyo mwanamke ameteseka, alipofika huko passport yake ikachukuliwa. Huyu mwanamke ametumika vibaya, ametumika, ametumika na haoni pesa.
Kwa hivyo guys, mkiona social media tunaongea story hapa, sisi ndio uanga tunasaidia. Wakati umefika mwisho unakuja kwa social media, lakini mkipiga social media vita mseme ati hamwataki, wakati wale watu wengine wako na shida wanakuja kwetu wanasaidika. Jiulize wewe mwenye utaki sisi tuongee maneno yako ama tuongelelee hii story. Ile siku utapatikana utaambia nani, nani atakusaidia? Huyu na ndio usaidike, lazima uconfess mbele ya Wakenya na mbele ya dunia, ujiaibishe ndio upate usaidizi, na ukishajiaibisha sasa unaokoka. Ni kama repentance. Kama umefanya dhambi lazima urepent, na kurepent ni watu uambie watu kweli, na uende ukiambia watu I used to be like this, I used to be like this. Sasa huyu mwanamke wakati alikuja akaconfess, alipata mtu akajitolea kumlipia ticket, alipata mtu wa kumfanyia sijui mambo, kuna pesa sijui fulani mtu analipanga sijui ya sijui migration sijui wapi 15,000 sijui ya pesa ya Kenya. Amelipiwa vitu mingi sana, na pia watu wamemtumia pesa kwa simu. Huyu msichana hakuna kitu hajafanyiwa. Huyu msichana aliambia huyu mwanamke ni heri rudi Kenya. Juu mazee anatombesha wanaume bila malipo. Na ukuja kuambia mwanamke nimekulwa nyuma, mwanamke asikie anasema hiyo ndio kazi ulikuja kufanya. What do you want me to do? We are here to make money. Remember you are owing me 400,000. We need money. Kama wale client wanapatikana ni wa nyuma, pambana na wao. I know you can do better. So guys, mwanamke malaya, mwanamke malaya, tunajaribu tu kuambia kwamba tafadhali change. Umalaya itakuja kuingiza mahali pabaya. Kuna watu wengi wametajirika na umalaya, lakini hii karne yenye tuko si kama ya kitambo. Siku hizi watu wanatumia madawa. Kuna mwanaume akishabeza hizo dawa hizo haipoi, haipoi, na mtu ako na kitu mrefu. Mara ngapi mmeona hata kwa lodging watu wanatoroka na suruali, wanawacha mtu hapo, wanatoroka mbio sana na suruali. Mara ngapi mmeona? Anasema hata ni heri kae, utaniua, mtu anakuhamisha humu. These things are happening. Wacha kusema ati watu usidharau mtu kwa sababu mtu ni mweupe, ati ni Asia. Boss, kuna watu wako na mijulu huku nje my friend. Kuna watu wamepewa tanibo huku nje. Inaamka, inaamka, the more inaamka, the more inafura. Inakuwa kitu kingine ya kiajabu. What will you do? Mtu amekuvutia bangi, mtu amekuvutia cocaine, mtu ai. So ladies please, jaribuni tu tafadhali kusikiza hii topic na learn from it, okay guys? Please.
Okay. So guys, alafu ukumbuke ukienda pale India, imagine utaona Wakenya wengine tu wakienda India after wameona hiyo video yenye imekuwa ikitrend. Utaona tu Wakenya wakienda tu kuuza Rosecoco huko India. Mi nasemanga afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye ujui. Maybe utakimbililia vitu vyeupe, useme mi naweza enda huko nifanyishwe tabia mbaya na wanaume nne ati ni watu toothpick sijui nini. My friend, utaenda upate kwa ground vitu ni vichenjanga. So please be very careful. Alafu guys, wachani niwaambie kitu. Kuprostitute sijasema ni vibaya, lakini mimi kuna advice yenye nataka kuwapea. Wakati ambao unalala na mtu, kuna kitu anakuachianga. Endeni mu Google soul tie. Kuna kitu mtu anakuachianga. Maybe kama huyo sio bwanako, unaenda unalala na mtu, maybe kwao ni watu wenye hawazaangi. Huyo mtu atakuachia hiyo kitu. Wakati ambao utakuwa unataka mtoto, wewe utakuwa unasema ulirogwa, ulirogwa, ulirogwa. Kumbe ni wewe ulijiroga. Utaenda ulale na mwanaume mwingine, huyo mwanaume maybe yeye akipata pesa huwa azimsaidii. Huyo mwanaume atakuachia hiyo kitu. Wewe utakuwa unasema ulirogwa, ulirogwa, ulijiroga. Utaenda ulale na mwanaume mwingine mwenye apatangi, akipata kazi huwa anafutwa, anapata kazi anafutwa hata kama hajamaliza mwezi. Wewe utakuwa unasema ulirogwa, kumbe ni wewe ulijiroga. Endeni muangalie soul tie. Now you will learn a very big lesson. Hata sio kwa maprostitute peke yake, hata wewe Susan na Jackson, endeni muangalie hiyo kitu. Hiyo kitu, na for our audience wenye wana watch hii video, go and Google, inaitwa soul tie. Hiyo kitu lazima mwanaume akuachie.
Na akikuachia, mi ndio maana mnaonanga nikisema mimi, for me, mi niko na mtoto. Wenye wanasemanga mimi sina mtoto ati huwa nadanganya, siwezi danganya. I have a kid. Mi niko na mtoto wa 6 years na ni kijana, na mi nasemanga yeye akitaka, my baby daddy akitaka aende tu alale na wasichana wengine, but for me, mi niliapa na nikaambia Mungu anisaidie, siwezi lala na kijana, na mtu yeyote apart from my baby daddy. Na hata mimi ni mtu nakuanga na uoga ingine, hata sijui nitasema nini. Mimi siwezi, yani siwezi itikia mtu aniharibie maisha. Alafu Mungu saa zingine anaweza tu kukuchapa kiboko, ama maybe Mungu anaweza taka kukutumia kama example. Imagine umeenda India, umetoka Kenya ukiwa negative, unajipata after umeland India, after umefanya hizo sarakasi, unajipata ukiwa positive. Utalaumu nani? Utajipata na gonorrhea, syphilis, eh? Utalaumu nani? So guys, mimi hii kazi, mimi for sure hii kazi naona inanikalia tricky. Alafu guys, saa zingine ukifika huko, au maadmini wakiona wewe ati ni mtu mjanja, ama maybe wewe ni yani, huwa kuna vile huwa wanakunyang'anya simu ndio usiongee na watu wenu, ndio usiambie watu ile kitu inaendelea. So guys, kama mnaona mnaenda huko, you just be very careful. Na mjue huko ni broker atawapeleka. So broker akiwapeleka, mjue lazima akule, yeye lazima kuna ile pesa yenye atakula. Yeah, thank you guys. I hope you are learning something.
So guys, that's it. Mwenye masikio na asikie, and venye Ivano amesema ni kweli, sex inakuanga kama ritual. When you sleep with someone, zile maspirit, hata kama mtu alikuwa na malaana za kutoka kwao, alikuwa na curse kwa maisha yake, zote zinakuingianga. The more you sleep with different men, hiyo kitu ina affectingi maisha yako vibaya sana. Utakuwa unasema maisha yangu inaenda vibaya, maisha na ni wewe unaipeleka vibaya wewe mwenyewe. So just be careful mwenye uko out there, wenye mna plan kutoka Kenya muende India. Be prepared. Bebeni Pampers. Bebeni pesa za emergency kutoka Kenya. Maanake India ukishaingia hakuna pesa mtu anatoka nayo huko. Kitu unatoka nayo huko ni magonjwa na kuendesha peke yake. So jipangeni na pesa ya kuwasaidia ukifika India, pesa ya kubuy Pampers na pesa ya kukurescue. Like even social media we are getting tired. See, every time tutakujaga hapa kupiga kelele ati oh, to rescue mtu ako India. Ukimuuliza ulikuwa unajua mahali unaenda? Nilijua nakuja kujiuza. Sasa ulikuwa unajua vizuri kazi unaenda kufanya. Kwa nini unarudi kwa media kuomba usaidizi? Wakati ulikuwa una travel that India, ulikuwa unanyamaza. Haungetaka mtu ajue. Marafiki kwanza, sasa hivi ulikuwa unaita marafiki maadui, manake hutaki waambie wakukatizie plans zako. Watu walikuwa kama maadui zako, wachawi. Haungetuambia ndo at least mtu asikukatizie safari yako. The same way ulinyamaza ukienda huko. You trusted your kinembe so much, ukajua itakurescue, itakutoa kwa umasikini na itakusaidia Kenya tajiri. So tia bidii hivyo. Kama kinembe imekuangusha huko, kama imekudisappoint, tafuta venye utajifikisha Kenya. I'm telling you guys, mahali social media inaelekea, hata watu wako na shida watakosa mtu wa kuwasaidia. Manake kuna ule mtu ako genuinely kabisa anateseka somewhere. And when that person comes out on social media kuomba usaidizi, anapatana na wewe unalia hapo ati oh, nilikuja kuuza kinembe, ati muhindi akadislocate sijui umbu yangu, sijui nikafanywa nini huku nyuma, nataka munisaidie. Wewe pia unaomba usaidiwe, na kuna mwingine anakufa hospitali mahali anataka asaidiwe, na kuna mtoto pia ako children's home anataka asaidiwe. Wakati mnaleta hizo ujinga zenu hapa, mnazuilia watu genuine kusaidika. So ukijiingiza, hii ni life bana, hii haikuangi movie tuna act, hii ni life mtu anaishi yake. Ikifika mahali umejiingiza kwa shida we mwenyewe na akili zako tano, kubali na nyamaza hivyo, beba mzigo yako mwenyewe. Mzigo yako ibebe mwenyewe venye ulijitoa Kenya. Hiyo ni kitu ya kujitakia guys, kiboko ya kujipiga. Na hata wenye wanasaidia hizo vitu muna encourage vitu baya kwa jamii. Hata sisemi eti siwajaji, mimi na wajaji. Muna support nonsense. Na that nonsense you are supporting ndio bado itakuja ipate watoto wenu.
Vitu zingine ukiona mtu hapo amejiletea, mwambie tu enda omba Mungu akupee nguvu umalizie safari yako venye ulianza. Kama ni mtu ako kwa hospitali, hata hospitali wachana nayo, Shepherd alikula pesa za watu. Kuna watoto wako children's home. Ukienda children's home niko sure utasaidia pale and God will bless you. Manake umesaidia mtoto anahitaji pesa, mtoto anahitaji elimu, mtoto anahitaji chakula. Umesaidia mtu anahitaji kusaidika. So kama guys, you have that spirit of helping, saidia mahali Mungu atakubariki. Somewhere mahali uko 100% sure that nikisaidia hapa, hii ni kama sadaka nimetoa. Sadaka takatifu yenye imekubalika mbele ya Mungu ndo nimetoa hapa. Lakini si kujipendekeza. Sijaribu kujipendekeza kwa kusaidia eti unakuwa mtu juu kinembe yake imeshindwa kuendeleza safari. No guys, it's either mukae Kenya, mpige umalaya Kenya, ama mtoke Kenya muende India na mubebe usaidizi. Na ama before uende, make sure umeambia familia yenu in case niwapigie simu, uzeni shamba yangu iko mahali fulani muniokoe, ama uzeni ile nyumba yangu muniokoe. So guys, be careful, it's your life, but still weni careful guys. Mjipende na wanawake tujitume. Wanawake tujitume sana. And thank you so much guys for watching us and for supporting us. Before tumalizie, kuna mtu anataka kuongea?
Yes. Guys, hivyo umesema ni ukweli, na kama kuna mtu tumekosea tunaomba msamaha, kwa sababu ukweli inauma. Saa zingine ukweli inakuanga ni uchungu, huwa inadunga kama mshale. So wakati sisi tunaongea hii maneno, wale watu wazuri wanafurahia sana tunaelimisha, na wale watu wenye wako katika hii situation tunaongelelea na bado hawaja recover, bado hawaja realize, bado wako kwa hiyo situation, they will try to speak bad. Unaona, wanapendanga kutumia jina don't judge. There is a difference between judging and looking at something. Hebu nikuulize, nikiona ule ni malaya anajiuza pale, Susan, tukiwa na wewe nitakwambia aje? Nitakwambia Susan, ona, nitaita ule ona, kuja uone malaika ndio ule amesimama pale, ama nitakwambia ndio ule malaya, kuja uone ule malaya anajiuza. Nitakwambia aje? Si nitakwambia ule ni malaya. Nitakuita malaya kwa sababu wewe ni malaya. Unaona? Nitakuita hoka kwa sababu wewe ni hoka. Unaona? Nitakuita kitombi kwa sababu wewe kazi yako unaonekana na wanawake tofauti tofauti kwa nyumba, ukiingia ukitoka, wewe ni malaya. Malaya ni mtu ambaye ana entertain wanaume wengi, wanamuingia, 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 either na condom ama bila condom. Huyo ndio malaya. Hawezi tulia na mtu mmoja, ni mtu ana multiple men ama multiple women. Huyo ndio malaya. So wacha wakati unaitwa hiyo jina, unaitwa ni kama sasa mimi sasa hii tuseme kwa mfano saa hii niite shetani. Shetani wewe. Shetani hawezi kasirika, atacheka, atasema huyu jamaa anafaa kucheka kwa sababu ni jina yake. Unaona? Lakini sasa unajua wewe huwezi niita malaya, huwezi itwa malaya na wewe ni malaya na ukasirike, unaona? Malaya ni malaya. So guys, muache umalaya. Nyinyi ni malaya, muache umalaya, nyinyi malaya nyinyi. So ile kitu yenye tuko hapa tunajaribu kusema watu wa change, watu wajifundishe kutulia, na waombe Mungu awasaidie. Unaona? Tuweze kuishi vizuri, kwa sababu ukiwa na hiyo spirit ya umalaya hutaiolewa. Hautaiolewa. Jifundishe kujicontrol. Hata kuna watu wanaingia kwa bar. Mimi nimeenda kwa bar mpaka siku moja nishaienda Karumaindo. Karumaindo Sabina Joy hapo nimeenda Karumaindo. Na mimi nimefanya kazi kwa vilabu na kilabu zilikuwa zinafungwa saa zingine saa 6. Huwezi, hakuna gari ya kukupeleka mahali unaishi. So tunapiga malapu kwa hizo tunaenda Florida, tunaenda wapi, tunaenda wapi, tunapiga malapu. Hawa malaya hao tunapiga story na wao. Saa zingine hata ukiwa na kakitu nambaia hata chupa moja. Juu wametega, wengine wamesimama huko kwa corridor wamechoka. Kuna time wanakuja kukaa kwa meza, hana kitu. So unabidi unakaa tu pale unamuitishia moja kunywange. Juu labda saa hiyo soko ni mbaya. Unaanza kumuhoji hata unamuuliza ni nini, unapiga story, unamuuliza ni nini ilifanya nini, mara kupigia story. Unaona? So guys, kuna mtu anaendanga anachukua malaya na anamuoa. Kuna wanawake walitupwa, walizaliwa wakiwa wadogo, wameteseka. Walianza kulala na maanko zao wakiwa wadogo. Wako kwa situation kama hiyo wataki. Sasa unakuta hata mwanaume anaweza kuja pale na akuchukue na akupeleke kwa nyumba na akufanye bibi na uache umalaya na ubadilike. Muache umalaya, muache umalaya. Malaya nyinyi, muache umalaya. Thank you. Haya.
So guys, alafu kitu ingine yenye nilikuwa nataka kuongezea, maybe utapata Mkenya ametoka Kenya ameenda kule. After kufika kule, maybe hujui mwanaume mwenye unapatana na yeye. Unajua wewe ni mgeni. The moment unapatana na huyo mwanaume, maybe hata hujui bibi yake. So kitu inafanyika kibaya, unaanza kutafutwa, si utauliwa ukipatikana ulikuwa umelala na bibi na bwana ya wenyewe na wewe ni Mkenya, eh? Si sasa utaenda kushtaki wapi woye? Alafu guys, kitu ingine kama huyo dem vile alikuwa anaelezea akisema ako na mtoto, si maybe hata baby daddy alikasirika, mwenye huyo mtoto alikasirika akaenda akamfunga na yeye ajui. The moment anafika pale anaenda anakuamana na mwanaume huko, si atakufia huko juu by the time mwanaume atoke Kenya mpaka huko, ni nani atamlipia hata hiyo ticket? Alafu guys, kitu ingine itakuwa aibu sana wakati ambao ulitoka Kenya ukiwa mzima, alafu tena unarudishwa ukiwa kwa wheelchair ukitumia Pampers. Alafu guys, kitu ingine simtumie nini, kama ni mnataka kusikia utamu wa ndege, si upande ndege kutoka Nairobi to Kisumu ama kutoka Nairobi to Mombasa. Hai, aki walai, mimi hata nimeshangaa sana.
So thank you so much guys for watching. Thank you so much for supporting us. Jaribuni tu kukua careful guys. Biblia inasemanga our bodies ni hii mwili ni hekalu. Inaitangwa hekalu Ivano.
Ya Yesu.
Hekalu la Mungu.
Hekalu la Bwana,
Hekalu la Mungu.
hekalu la Mungu. Yeah, just take care of yourself. Wacha kufanya vitu itakuletea shida uzeeni. Usitake eti uzeeke watoto waulizange, ukaage chini hivi unajiongelesha, watoto wanakuuliza shosho ni nini? Unaanza tu kulia hapo ama kushikwa na confusion. So be careful, tulieni Kenya. India si kuzuri. Kwenye mlikuwa mna plan kuenda India, boycott India. And thank you so much for watching us. Tunawapenda sana guys. Bye.
Mwah. Thank you.